Mwaka jana mwezi wa 11, Mheshimiwa Makamu wa Rais alizindua kampeni ambayo inajumuisha wadau wote katika mapambano dhidi ya vifo, na kampeni yenyewe ndio inaitwa Jiongeze Tuwavushe Salama, ambayo inamjumuisha kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba kwa nafasi aliyonayo anachangia katika kupunguza vifo. Na baada ya uzinduzi huo mwezi Novemba, ambapo mikoa michache, waheshimiwa wakuu wa mikoa wachache waliweza kushiriki uzinduzi huo, mikoa iliagizwa kila mkoa kwa nafasi yake ifanye uzinduzi kimkoa na kuweka mkakati wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo ndo tumekutana kwa ajili ya kufanya uzinduzi kimkoa na kukubaliana ni namna gani ya kwenda kuendeleza mikakati ya kukabiliana na hivi vifo vinavyotokana na uzazi na vifo vya watoto wachanga katika ngazi zote.
Baada ya kufanya mikakati yote kwa kusaidiana na wadau, halmashauri pamoja na mikakati yote tuliyoifanya, vifo vilishuka kutoka 195 mpaka 151 kwa mwaka 2018. Kwa hiyo tuliweza kupunguza vifo 44 kwa kipindi hicho. Bado tuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili na ndio maana tuko hapa ili tuweze kusaidizana jinsi gani ya kuweza kuzitatua. Na changamoto mojawapo, tuna upungufu wa watumishi kwenye vituo vyetu na hasa kwenye vitengo vya labor ward. Lakini bado tuna rufaa ambazo sio sahihi na hasa kutoka mikoa ya jirani, tukizingatia tuna hospitali yetu ya kanda ambayo inapokea wagonjwa wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo bado tunapata rufaa ambazo hazina mawasiliano, lakini ambazo tunaona sio sahihi, mama angeweza kusaidiwa akiwa kwenye kituo husika. Lakini baadhi ya huduma za wajawazito bado tunaona ni changamoto, zinatolewa kwa kiwango ambacho bado hakijaweza kuturidhisha. Lakini tuna uelewa mdogo bado kwa watumishi kwa maandalizi ya dharura, kwamba mama akiingia labor ward anatakiwa awe scanned ili aweze kujulikana ana tatizo gani na waweze kuchukua tahadhari mapema. Hii bado ina changamoto kidogo, lakini kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa damu kwenye vituo vyetu. Damu inapatikana leo, kesho haipo. Lakini kutotekeleza mipango kazi bado tunaendelea, ni changamoto ambayo bado tunaendelea kuifanyia kazi. Changamoto nyingine ni kukosa mafuta kwenye magari yetu ya ambulance, lakini ukosefu na uchache wa mashuka kwa ajili ya kuzuia maambukizi kwenye vitanda vyetu vya leba. Tunasema mama akiwa leba lazima ahudumiwe kama mgonjwa mwingine aliyelala kwenye wodi nyingine. Kwa hiyo lazima awe na shuka, awe na kila kitu ambacho kinatakiwa.
Changamoto nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tunakabiliana nayo ni uhaba wa watumishi wenye ujuzi katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Changamoto nyingine ambayo tunakabiliana nayo ni utumiaji wa dawa za mitishamba kama mjumbe aliyopita alivyokwisha present. Hiyo ni changamoto. Jinsi ya kutatua changamoto ambazo zinatukabili, tumepanga kuendelea kuelimisha akina mama umuhimu wa kuhudhuria tumepanga kuendelea kuelimisha jamii hasa akina baba juu ya umuhimu wa kuwasindikiza akina mama kliniki.
Kwa mwaka 2018 idadi ya vifo ilipungua hadi vifo 151 sawa na vifo 88 kwa vizazi hai 100,000. Kwa kipindi cha Januari hadi Machi vimetokea vifo 46 tu. Hii haikubaliki hata kidogo, kwa maana swala la ujauzito si ugonjwa. Sababu kubwa za vifo hivi ni kutokana na kutokwa na damu nyingi kabla na baada ya kujifungua, upungufu wa damu hasa kuanzia kipindi cha ujauzito, shinikizo la damu pamoja na kifafa cha mimba, matatizo yatokanayo na mimba na mimba kuharibika, uambukizo, uchungu pingamizi unaoweza kupelekea kupasuka kwa kizazi, magonjwa mfano malaria na ukimwi. Sababu hizi zote ziko ndani ya uwezo wetu. Tatizo ni uwajibikaji katika ngazi ya kaya, watoa huduma, hadi sisi viongozi ambao tunafanya maamuzi. Mfano tujiulize, Wakuu wa kaya hasa wanaume wanashiriki vipi kumsaidia mama wakati wa ujauzito hadi mama anapungukiwa damu na kukosa lishe? Sisi viongozi tunashiriki vipi kufuatilia hivi vifo, kuhamasisha ukusanyaji wa damu? Tujiulize kwenye vikao vyetu. Kwa mfano, tokea Januari mwaka huu 2019 hadi sasa, nani aliwahi kuuliza juu ya vifo vya kina mama na watoto wachanga au chini ya miaka 5 kwenye eneo lake? Kwa watoa huduma na wasimamizi wa huduma, ni vifo vingapi vimetokea na kutowajibika kwetu katika maeneo ya huduma? Ndugu zangu, vifo vya watoto wachanga vilivyotokea mwaka 2017 ni 1986, sawa na vifo 19 kati ya vizazi hai 1000. Na mwaka 2018 ni vifo 1932, sawa na vifo 13 kila vizazi hai 1000. Hii inatafsiri kuwa takriban watoto wachanga 5 hufariki kila siku. Sababu kubwa ya vifo vya watoto ni kuzaliwa na uzito mdogo, matatizo ya uchungu wakati wa kujifungua na maambukizi ya bakteria kwa watoto wachanga. Sababu nyingine za vifo vitokanavyo na uzazi wa watoto wachanga vinazuilika kwa kutekeleza afua mbalimbali kama vilivyoainishwa kwenye mpango mkakati wa afya ya uzazi na mtoto One Plan 2 2016 mpaka 2020. Ninawasainisha wakuu wa wilaya wote wa mkoa wetu makubaliano maalum ya utekelezaji na usimamizi kuhakikisha tunapunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga hapa nchini. Kimsingi zoezi hili limefanyika nchi nzima na hivyo hivyo sisi tutafanya katika mkoa wa Mwanza. Nitafanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa ahadi zitakazotolewa leo hii kila baada ya robo mwaka, kutathmini maendeleo katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga katika wilaya zenu. Aidha, nitafanya ufuatiliaji wa afya ya mama, kijana na mtoto kupitia kadi ya ufuatiliaji na utoaji huduma ya afya ya mama, kijana na mtoto, yaani RMNCAH scorecard. Na nitafuatilia maendeleo ya utoaji wa taarifa ya mapitio ya vifo vitokanavyo na uzazi kila baada ya miezi 3. Ndugu zangu, kimsingi tunatakiwa kuifanya afya ya uzazi na mtoto iwe ajenda ya kudumu katika vikao vyetu kwenye maeneo yetu ya usimamizi. Ya mzigo tulionao huko katika eneo hili. Kwa hiyo tukiweka nguvu za kutosha kwenye eneo hili, vigezo vyetu vya performance vitakwenda juu haraka. Kwa hiyo kama tunavyohamasishwa, tufanye ajenda hii ni ya kudumu. Tukisubiri kwenye vikao vyetu vya kila robo mwaka au vikao vya kawaida kwenye mabaraza ya madiwani au kwenye vikao vya kawaida kwenye wilaya zetu, hatutafanikiwa. Lazima tuweke utaratibu kwamba kila kikao, kila forum, basi kunakuwa na kuulizana, ili sasa likae kwenye vichwa vyetu na tuhakikishe kila mtu anafika mahali anawajibika, awe ni mtendaji wa mtaa, timu ya uongozi kwenye kitongoji. Na mimi niseme, hebu twendeni kwenye viongozi wetu wale kwenye vitongoji na mitaa, tujaribu kuwahamasisha. Tayari sisi wenyewe tu huku kwenye ngazi za wilaya na halmashauri na mkoa tumeshaona, tukibaki sisi wenyewe kuhamasishana hatutafika kokote. Hebu tuweke program, twende tukatesti hivi tutakapoishusha kule chini, mwenyekiti yule wa kitongoji ambaye anamfahamu kila mtu kwa jina, tukimhamasisha, je, itatusaidia kiasi gani? Mimi naamini itatusaidia sana.